Kilio cha utekaji nyara cha waandamanaji wanaopinga mswada wa fedha kinapoendelea, mwanaharakati Shadrack Kiprono bado hajapatikana tangu kutekwa nyara siku ya Jumapili usiku. Tukio hili la siku ya Jumapili limeonekana kuwakera wanaharakati akiwemo Boniface Mwangi na Hussein Khalid wakipinga matukio ya utekaji nyara wa waandamanaji.
To the people. The president is an employee of the people, and the people of this country are saying, "You work for us, you must listen to us." So we're saying, "Don't abduct us." We're presenting ourselves to the police ourselves. That's why we're here. Tunajipatiana kwa polisi, tuwaambie wache kuua watu wetu, waache kupiga watu wetu. Last week on Friday they killed two people.
Kwenye mtandao wa X, wanaharakati wengine wamekuwa wakipigia kampeni #FreeShad kama njia moja ya kushinikiza kuachiliwa kwa mwenzao. Awali baadhi ya waandamanaji wanaopinga mswada huu wamekuwa wakitekwa nyara na kuachiliwa. Wa hivi karibuni kuachiliwa ni mwanawe mwanasheria mkuu Justin Muturi.
We are telling the president, you want dialogue and you're abducting us. Right now, Shad is missing. Ask the president, where is Shad?
Awali mwanaharakati Boniface Mwangi na Hussein Khalid walikuwa wamefikishwa katika kituo cha polisi cha Nairobi Area wakidaiwa kuhusishwa na matukio ya maandamano. Matukio haya yakionekana kumkera zaidi aliyekuwa jaji mkuu Willy Mutunga.
To the Inspector General of Police that the powers he is using are derived from the Constitution of Kenya. And those powers have limitations because the citizens enjoy rights under that constitution, and what people have been doing and what the members of this country have been doing to protest has nothing to do with, is not illegal in any way. Is a constitutional right under Article 37 of the laws of Kenya. And as long as the protest is peaceful, there is no need to use any lethal force they have been using on the civilians.
Abductions are unconstitutional.
Haya yanajia wakati ambao vijana almaarufu Gen Z wameapa kuendelea na maandamano yao siku ya Jumanne wakipinga mswada wa fedha.
But tomorrow we're back in the streets. We're asking everyone who is home, if you don't want to come to the streets, don't come to work. Kaa nyumbani in solidarity. Because
Zablon Macharia, Undugu TV.